Mpendwa, nina habari njema kwako ya kwamba sio kila kitu Mungu atakufanyia. Ukweli huu ni ukweli ambao watu wengi wamekuwa wafundishwi, na nimesukumwa na Roho wa Mungu ili nikueleze ya kwamba Mungu hatafanya kitu kwako kile ambacho tayari amekwisha kupa uwezo na nguvu ya kukifanya. Hujanielewa? Ngoja niseme kwa mfano, maana hata Yesu alisema kwa mifano. Mungu akikupa nyumba hatakupa hata kufungulia mlango ikiwa amekupa ufunguo wa kufungua mlango wa nyumba hiyo. Kazi ya kufungua ni ya kwako. Ufunguo unao, nguvu za kufungua unazo, ujuzi wa kufungua amekupa. Kwa hiyo Mungu hakupi mara mbili. Kitu alichokupa anataka ukitumie. Usisubiri Mungu akufanyie kile ambacho tayari amekwisha kukupa uwezo wa kukifanya. Na huu kweli umepuuzwa na watu wengi, umewaletea matatizo makubwa. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa na matatizo kama haya anapatikana katika kitabu cha Yohana 5. Mtu mmoja ambaye alikuwa hawezi, ana miaka 38 hawezi. Haijasemwa alikuwa hawezi nini na hawezi kwa kiwango kipi, lakini imesemwa hawezi. Haijasema alikuwa ni mlemavu, imesema hawezi. Yesu akamwambia katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 8, simama, jitwike godoro lako, pale Bethesda pale. Yesu akamwambia, na nukuu tena, simama, jitwike godoro lako uende. Haikuwa kazi ya Yesu kumsimamisha, maana Mungu tayari ameshampa yule kijana ambaye alikuwa hawezi nguvu ya kusimama. Haikuwa kazi ya Yesu kumtwika godoro lake, ilikuwa ni kazi ya yule mwenyewe kujitwika, maana tayari Mungu amekwisha kumpa uwezo wa kujitwika. Watu wengi leo wanahangaika na maombi kwa mambo ambayo tayari Mungu ameshawapa, ila wameendelea kukaa chini kama yule bwana pale kwenye birika na yale matao ya Bethesda pale Yerusalemu. Nikutie moyo ndugu yangu, kabla hujaanza kulaumu, kabla hujaanza kutafuta nani wa kulaumu, kumbuka mambo mengi unayopitia, mengine Mungu amekupa uwezo wa kuyafanya mwenyewe. Mambo mengi kanisa tunalopitia, mengi tayari Mungu amesha kutoa uwezo. Mungu hatatoa uwezo kwa kile kitu ambacho tayari amekwisha kupa uwezo. Mwambie Mungu, ninafeli wapi? Mweleze Mungu wako unafeli wapi, ili kwa kile ambacho tayari Mungu ameshakupa uwezo akuonyeshe. Ukishakiona basi ukitende kwa bidii, ukishirikiana na Mungu katika yale ambayo yako nje ya uwezo wako. Na ndiyo maana kilichomliza sana Mfalme Daudi ni pale ambapo jemedari Abneri mwenye uwezo mkubwa wa kupigana judo na kila ngumi za kiroho na za kimwili na kutumia mapanga na kila silaha, bodyguard wake mwenye nguvu na uwezo mkubwa, lakini alikuja kufa kizembe na kijinga. Daudi akalia sana, akasema, Abneri, umekufa kifo, haukustahili kufa kifo, apasavyo kufa mpumbavu. Kwa nini hakuna aliyemfunga kamba Abneri mikono na miguu azuie kifo chake? Natufundisha nini? Natufundisha ya kwamba kuna wakati utakufa, kuna wakati biashara yako itakufa, kuna wakati huduma yako itakufa, kuna wakati mambo yako yatakufa kwa sababu ya uzembe mdogo tu, kumsubiria Mungu akufanyie kile ambacho tayari amekwisha kupa. Hebu Mungu akupe uwezo wa kufanya yale ya kwako kwa kushirikiana na Mungu kwa imani, yale usiyoyaweza naye atakufanyia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.